Ukimpiga mke wako hata kama ni mara moja, anaruhusiwa kuomba talaka yake. Leo kuna baadhi ya vijana hapa wanawapiga wake zao makatauti, piga mangumi, anamtoa jino. Hairuhusiwi ndugu zangu, hii ni haramu hii. Wewe leo unampiga, Mtume anasema unampiga mke wako mchana, alafu ikifika jioni unamwambia njoo tustarehe kitandani. Hata haya huna, haya yenyewe huna ndugu yangu. Ndio unaona ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wanawapiga wake zao, ukimwambia anakuambia kuna aya ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema wadhribuhun, wapigeni wanawake hao. Hii wadhribuhun, Abdullah bin Umar anasema ni kumpiga kwa kijiti ya mswaki, kijiti kama hii. Utamuumiza kweli? Ni kuonesha uchungu wako tu kwamba wewe bwana, wewe, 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 wewe. Basi si kwamba unamkata mangumi na bakora. Abdullah bin Abbas anasema wadhribuhun iliyotajwa kwenye Qur'an ni kumpiga mke wako na kitambaa kama hivi. Mpige basi, muoneshe tu bwana, nimekasirika tu bwana. Wewe bwana, wewe bwana. Hata kama ukumgusa basi. Hili ni vitu ambavyo vinawakera wao. Umefahamu?